Okay guys, hi. Ndugu yenu hapo, karibuni katika channel yangu ya Mshana The Blacksmith. Mambo ni moto aisee. Hapa nimetoka kazini, nimepitia hapa Starbucks kidogo, lakini nikasema hapa wakati nakaa hapa napata viwili vitatu, tupige story kama itawezekana, maana tubadilishane mawazo. Kwa hiyo sijui kama unaweza kunisikia vizuri, kwa sababu hapo kidogo kuna watu wengine nafanya vitu vingine, kwa hiyo nipo hapa, lakini natumai kidogo kidogo tutabadilishana mawazo. Sina haraka, sina haraka, nipo. This is America man, you always moving. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunakuwa muda kama hivi kipato unafanya tena YouTube, unatengeneza video, lakini always unakuwa una move, always unakuwa una move. Utaona watu always utakuwa una move. Kwa hiyo sometimes ukiona na slow down kutengeneza video, kupost, kuupload video nyingi kwa wiki, ujue kwa sababu maisha huko yanaendelea, maisha huko yanaendelea. Kwa hiyo unakuta unatakiwa balance. Kama sasa hivi umetoka shift hapo kuja job, unapiga video, siku ambazo upo unachukua day off unapiga video kama hivyo. Haya ndo maisha ya Marekani kusema kweli, ni maisha ambayo wanasema ni rat race. Saa zote unakuwa unakimbizana kutafuta dola. Ukisikia msemo time is money in America is applied. Yaani ule msemo unaosema muda ni pesa, nchi za Ulaya na nchi Marekani ndo msemo ulipotokea huko. Muda ni pesa ndugu yangu, muda ni pesa. Natumaini unanisikia sababu kuna kelele. Muda ni pesa sana. Mazingira mazuri hapa Starbucks, free internet. Kwa hiyo nipo tu hapa, watu wengine wanachill, wanakuja hapa wanafanya kazi zao, labda homework au wanafanya interview hapo hapa. Kwa hiyo mazingira ambayo very friendly. Ninapopenda Marekani ni hivyo, yani wapo very friendly. Kwa hiyo nilikuwa nataka tupige story Marekani. Mimi nikasema leo nibadilishane mawazo. Marekani mimi imenibadilisha kiasi gani? Nataka nizungumze kiasi hichi. Marekani mimi kama mimi Mshana imenibadilishaje au imenifundisha nini? Umeona? Imenibadilishaje au imenifundisha nini? Mimi naweza nikasema natumai unaniona vizuri hapo. Sio mwanga, sio nibadilishe position. Kama nahisi position itakuwa nzuri au sijui nibadilishe position. Okay, nimebadilisha position ili mradi tuonane vizuri kwa sababu naona upande wa huku kama kuna mwanga. Kwa hiyo nikasema sijui nibadilishe upande wa huku nikae tu tunapiga story. Sasa nilikuwa nasemaje, Marekani mimi kama mimi imenibadilishaje? Marekani au USA kwangu mimi naitafsiri kama ni kama kioo, ni kama kioo. Kioo ambacho kinasimama mbele yako afu unajiangalia. Yaani kama kwa experience yangu mimi, nazungumzia experience yangu mimi guys. Sizungumzie experience ya mtu mwingine, nazungumzia mimi peke yangu. Kwa hiyo haya mawazo naenda kuongea ni mawazo yangu kutokana na experience yangu hapa, muda mfupi nimekaa hapa na nimeanza kupiga job nini. Kwa hiyo najizungumzia mimi experience yangu. Marekani ni kama kioo, unaona, ni kimesimama mbele yangu. Alafu kioo kazi yake kikubwa ni kukuonyesha katika uso wako, katika mwili wako, unajiona kuna kitu nakipenda au kuna kitu kipendi. Zinakuonyesha all the flaws, you can see all of the flaws on your body, unaziona bwana, hapa kuna chunusi, hapa kuna uvimbe, hapa sijui nimechunika. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo, na mimi Marekani naitafsiri kama hivyo kwa upande wangu tangu nimekuja hapa. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tangu nimekuja hapa, unaona, kuna vitu vingi nilikuwa najiona ni I'm okay and still I'm still think I'm okay. Yani najua kuna vitu vingi najiona nipo sawa, lakini nimekuja kuona baada ya kuja hapa, mimi ni mtu ambaye napenda changamoto, napenda kukua, napenda kufikiria mambo mapya, umeona. Lakini baada ya kuja hapa nikaja kujiona Still katika zile movement zangu za kukua na kujifunza mambo mapya, nipo very very, nipo nyuma sana, tuseme very nyuma, nipo nyuma sana, na unajikuta huko katika mazingira ambayo ni sawasawa. Nilikuwa nafikiria leo asubuhi, nikawa tunaongea, nikawa nasema Marekani ni kama ukicompare Marekani na mimi experience yangu nilipotoka nyumbani Afrika Tanzania na hapa Marekani ni sawasawa kwamba mimi Afrika nilikuwa natumia kama natumia window kwenye kompyuta, nilikuwa natumia window ngapi tuseme, window ya kabisa ya kwanza kabisa, sijui ni window 1, sijui window wapi, ni window ya nyuma kabisa, umeona? Au unatumia CD, CD, yale ma CD makubwa, wakati watu sasa hivi umekuja huko unakuta watu wanatumia flash, wanatumia memory, wanatumia CD, sisi tunatumia VHD zile, sijui VSH, yale makanda makubwa. Umeona, kwangu mimi. Kwa hiyo unakuta labda mimi Afrika nilikuwa natumia window 1, huku unakuta watu wanatumia window 11, watu washa develop. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi unakuta mimi nipo katika mazingira ya kazi, unajikuta unatakiwa uadapt chap, na hivyo ndo utavyo survive. No way out. Utasema kwa sababu hamna visingizio kusema kwa sababu nimetoka Afrika. Nobody cares. Nobody cares. That's your problem. Wao wanavyokuweka katika kazi, wanakutegemea wewe upige kazi, ufanye efficient, ufanye kazi vizuri, and that's all I do. I'm just excited for that. Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa Mungu kunijalia kichwa chepesi, lakini na put myself on any other mtu ambaye anakuja hapa, najiweka mwenyewe katika viatu vya mtu mwingine au Mwafrika wengi ambao tunatoka Afrika tunakuja Marekani kwa mara ya kwanza, experience ya kazi na kuwaje. Na hii ndo kitu kikubwa nachotaka kuzungumzia katika channel yangu, maisha ya Marekani na vitu vingine, jinsi gani watu immigrant tuna struggle to rise our points, fika kule katika American Dream lifestyle, tufike katika ile ndoto ya Marekani, maisha ya Marekani yale ya top. Umeona? Hizi ndo vitu ambavyo tunaongelea na hivi ndo vitu ambavyo nimepanga kuongelea katika channel yangu. Kwa hiyo pengine labda wakati mimi najifunza na wewe pengine utajifunza. Kama upo hapa Marekani tayari unajifunza, unajua vitu unavyopitia unaweza ukajifunza pia. Lakini pia kwa mtu ambaye ana ndoto ya kufika hapa, na sio hapa tu, any other western countries, hata kama ukienda Europe ni the same lifestyle. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu, vitu gani vya kuvitegemea na vitu gani kama kuna vitu unatakiwa uviache. Umeona? Mimi naamini katika Mungu. Kwa hiyo naamini Mungu anapokutoa sehemu fulani anakupeleka sehemu fulani, kuna vitu anataka kufundisha na unatakiwa uwe very quick to learn. Na kama hujifunzi kwa haraka, bado atazidi kukupush au kukuletea kile kitu ambacho kile wewe unakiona kini bothering kwako, unakiona ni usumbufu kwako, kitakuwa kina zaidi kinapiga alamu, kinazidi kukupigia alamu mpaka uelewe I have to nini, to turn off this alarm. Unatakiwa yani maisha au ukiona changamoto nakuja katika maisha yako ni sawasawa ni alarm. Unaona alarm inavolia pa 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 pa. Sasa wewe kabla kama uwezi kujua ile alarm unatakiwa izimwe wapi, itazidi kulia na itazidi kulia na itazidi kulia non-stop. Umeona, mpaka uweze kufigure out, kutambua au kuelewa kwamba hii alarm inapolia natakiwa nibonyeze batani hii niizime. Kwa hiyo ni the same thing katika maisha. Maisha kuna muda mwingine Mungu anakutoa sehemu fulani anakupeleka sehemu fulani, alafu anakuangalia kuna kitu anataka kufundisha. Umeona? Pengine Afrika labda umejifunza vitu fulani kwa muda fulani imetosha, anakuleta sasa sehemu nyingine jifunze vingine. Umeona? Tangu nimekuja Marekani, maana nakwambia Marekani mimi kama kioo kwangu mimi. Najiona na kama najiangalia kwenye kioo, alafu naangalia kitu gani nakipenda katika kwangu mimi na kitu gani sikipendi kwangu mimi mchana. Kwa hiyo unajikuta kuna a lot of flaws. Mimi binafsi najiona nina makosa mengi sana ya kimaisha ambayo Afrika imenifundisha vitu vingi sana, lakini pia najiona kuna mapungufu mengi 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 sana tangu nifike hapa. Najiona Kweli tunataka tufike sehemu fulani, lakini kuna mapungufu haya na mapungufu haya na mapungufu haya, na siwezi kuilaumu, siwezi kulaumu bara langu, siwezi kuilaumu nchi yangu, naipenda sana, imenifundisha vitu vizuri, lakini pia tunajua kabisa, ujue kama mimi au wewe ambao unataka kuja huku, ujue hizi changamoto utakutana nazo, utakuja kujikuta hata kama umefanya sana kazi Afrika, ukija huku unajikuta kama you start from the scratch, unaanza mwanzo, dunia ambayo ukiapproximate ni sawasawa imetupita miaka mingi sana. Wao wameanza kuendelea kujenga manini mateknolojia manini manini kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hata wanapofanyaga kazi, wanafanya kazi katika njia ambayo siwezi nikasema ni njia ambayo imewafanya wamefika hapa. Umeona? Sisi Afrika tuna njia zetu za kufanya kazi, lakini na wao pia wana njia zao za kufanya kazi zilizowafikisha hapo. Kwa hiyo mwenyewe unapoingia unataka ufit in katika njia zao, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo unakuta zile challenges unazozipata ndio unazotaka kuzungumzia hapa na utazikutana nazo. Mtoto au kijana ambaye hajaenda shule hapa, aloishia labda form 4 ya huko, aloishia form 4 ya huko, akadrop shule, akaacha shule. Na sisi ambao tumedrop shule form 4 ya Afrika ni very different thing. Watu wanavyofanya kazi, watu wanavyoongea, wanajifundisha. Kumbe tunavyoongea sometimes matani ya huku na matani ya Afrika vitu viwili tofauti. Watu wanavyosalimiana, wanavyoongea, wanavyointeract ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unaanza kujiangalia kwenye kioo, unaona kuna kitu fulani natakiwa niongeze, kuna kitu fulani natakiwa nipunguze. Na vyote hamna mtu ambaye atakufundisha. Inategemea, ukiwa na bahati unaweza kukutana na watu wakarimu mwafrika kwao Marekani au Europe wakakufundisha vitu jinsi ya kuishi. Lakini unakuta mtu mwingine ana immigrate here, ana immigrate hapa Marekani, hana mtu ambaye atamfundisha hivi vitu, jinsi gani ya kuongea watu kwenye interview, jinsi gani utafanya interview hapa za kazi. Ukiingia kazini unatakiwa utumie maneno gani, uongee vipi, interact na vipi. Umeona vitu kama hivi. Vitu gani watu wanapenda wa Marekani, vitu gani hawapendi. Umeona? Kwa sababu unapokuja Marekani you have to forget all about Africa. Unaipenda nchi yako, unaipenda bara lako, lakini keep it to yourself. Learn new skills. Jifundishe maisha mapya, jifundishe kwenye njia nzuri. Unachukua mazuri ambayo unatakiwa uadapt na unatakiwa uadapt haraka. Umeona? Kwa hiyo sometimes kama hujapata mtu wa kukuelekeza, unatakiwa mwenyewe ujue unajifundishaje. Marekani is all about running baby. Unatakiwa ukimbie, ukimbizane, unatakiwa ujue kama mtu ambaye hauwezi kwenda na muda, unatakiwa ujue kwenda na muda ukifika hapa ndugu yangu. Ile masuala ya kusema nafika saa 1 alafu ukafika saa 3, it doesn't work here. Mtu akwambia tukutane saa 2, unafika saa 2. Umeona? Jinsi ya kuanzisha maongezi. Umeona? Jinsi ya kusema I'm sorry, excuse me, thank you. Umeona? Na tunawezekana sisi wa Afrika tunavisema hivi vitu, lakini je, kuna namna gani ambao Wamarekani wanaviongea na watu ambao unaenda kuishi nao? Kwa sababu uishi tena na Waafrika wenzako unless upo Afrika au unless upo unafanya kazi katika kampuni ya Afrika. Pia kampuni ya Afrika lakini ipo Marekani, kwa hiyo itaendeshwa na system ya Kimarekani. Umeona? Na ninapoongea kuzungumzia masuala ya system ya Marekani au na maisha ya Marekani, sizungumzi kwa ubaya, nazungumza kwa nia nzuri tu ya kuelimishana kwamba wewe unapokuja hapa, jua hapo kuna watu utawakuta wana system zao ya kuishi, umeona, wana mazuri yao, na hayo ndio mimi najaribu kuongea tu ili tu adapt. Umeona? Bila kuadapt ndugu yangu utapata shida. Na mazuri kama hayo nazungumza, kwenda na muda, kujua kuongea, kujua maneno gani ya kupangilia kwenye interview, na kama unataka kufika mbali, kwa sababu Marekani ipo kama hivi. Sijui nikueleweshe vizuri, labda tuelewane. Natumaini kama unanielewa point yangu, kwa sababu hii video nimefanya ili mradi tueleweshane tu, tuongee mawili matatu hapa. Nimetoka kazini na chill, tupige story na wadau wangu. Marekani ni hivi, ni nchi ambayo ina mfumo, kila mtu anaweza akafika the top.
Kila mtu, yani mfumo wapo kama una trick, kama ni game fulani, kama ni puzzle. Unajua puzzle, ushawahi kucheza puzzle? Ni kama game fulani hivi, unatakiwa uwe mjanja jinsi gani utaisolve ili bado ufike juu. Labda tuseme ni game ya kupanda kufika kileleni. Haijalishi una elimu kiasi gani au haijalishi hujasoma kiasi gani. Unawezekana ukawa na elimu kubwa au unawezekana ukawa hujasoma, lakini anybody can go at the top. Kila mtu hapa Marekani anaweza kaenda juu akafika mpaka juu. Kila mtu anaweza kufika juu, lakini kuna trick fulani unatakiwa, au kuna code fulani unatakiwa uwe nazo, au kama huna unatakiwa ujifunze haraka, au kama huna mtu kama sio mtu wa kujifunza haraka, unatakiwa kama huwezi kujifunza mwenyewe, unatakiwa unapata mtu wa kukuguide kwamba hapa Marekani tunaishi hivi. Ukipigiwa simu unatakiwa ongee hivi hivi na hivi, kwenye interview unatakiwa ujiongee, kwenye kuvaa nguo unatakiwa uvae hivi. Usiseme maneno haya na usiseme maneno haya. Ni the same thing kama unakwenda kufanya interview ya kupata visa, ni the same thing. Ukienda kufanya interview ya kupata visa kuja hapa ni vile vile, yani ndio maisha yale yale utakuja kuishi hapa, kwa sababu unatakiwa kuna trick fulani za kujibu balozi pale, kuna jinsi ya kujirepresent mwenyewe, jinsi ya kufikiria na kujibu, jinsi ya kusikiliza swali, jinsi wa Marekani wanavyojibu. Nimeshawahi kuongelea hichi kitu. Sasa hapa unakuja kuyaishi yale maisha sasa. Kwa hiyo kila mtu anaweza kafika juu hapa Marekani. Anybody can have an American dream, American life dream. Kila mtu anaweza akawa na maisha yale ya ndoto ya Kimarekani, lakini sasa haijalishi umesoma hujasoma, lakini sasa unatakiwa uwe fast katika kufikiria. Yaani ukifika hapa ndugu yangu, kama wewe ni mtu wa kufanya mambo taratibu kama kinyonga, unatakiwa ubadilike for sure. Yaani hicho nakwambia for sure, kama wewe ni mtu ambao unafanya mambo taratibu taratibu, kuja Marekani itakufundisha ubadilike, ufanye mambo kwa pace kubwa kidogo, ukimbizane. Kufikiria, unatakiwa ufikirie haraka haraka, kutatua matatizo kazini kwa watu wanaokuzunguka, unatakiwa utatue matatizo haraka haraka. Kuzungumza na watu, unatakiwa ujue kuzungumza na watu. Stick to your lane. Kama unaendesha kama mfano labda kama unaendesha gari, yani maisha hapa ni sawa sawa kuendesha gari, unatakiwa stick to your lane. Lane ni ile sehemu unaendesha barabara gari, unatakiwa uendeshe katika mstari wako, usitoke ukaanza kuendesha rafu. Sijui kama kama mifano tu. Yaani maisha ni kama kuendesha gari, kuna muda unatakiwa ujue kwa muda gani wa kukanyaga mafuta, kuna muda gani wa kuachia mafuta, kuna muda gani wa kukanyaga brake, kuna muda gani wa kutokanyaga brake. Yaani I said ni conversation ni ndefu sana, na kila mtu ana experience yake hapo kuja hapo Marekani. So kwa hiyo mimi kama nilivyokuambia mwanzoni, hii ni experience yangu na haya ni mawazo yangu, najaribu kushare na watu wengine. Kwa hiyo Marekani ina vitu vingi sana ambavyo hapa tukianza kuvizungumza, kwanza inaweza ikachukua muda mrefu sana kuzungumza, masaa mengi, na tunaweza tusimalize. Lakini pia inategemea na experience yako kufika hapa Marekani, unaona. Lakini pia tunazungumza haya ili kuelimishana kwa watu ambao wanakuja wanataka wana mpango wa kuja Marekani, wajue kwamba hapa na hichi kitu kingine nataka niwaambie. Mimi kama mimi unaniuliza Mshana, kwa mara ya kwanza nakuja Marekani nijeje? Labda nimeshinda DV lottery, nimeshinda green card, nataka nije Marekani, kujaje? Wewe mwanaume au mwanamke umeshinda DV lottery. Mimi kwa mimi nitakushauri kwa mara ya kwanza, njoo peke yako, usije na familia. Huo ushauri wangu sio lazima ufuate. Siwezi nikasema my way or the highway. Siwezi nikakwambia ni njia yangu peke yake ndio ifuate. Unaweza ukaamua mwenyewe mipango yako, ukaja mwenyewe kwa mipango yako, kwa njia zako, kwa plan zako. Lakini mimi kama mimi nitakwambia usije na familia. Kama umekuja nayo it's okay. Then utaanza kujua una plan gani ya kufit in na familia. Lakini kama bado hujaja, nitakushauri bora usichukue familia yako kuja nayo, kwa sababu hapo kuna vitu vingi unatakiwa mwenyewe kwanza as a single unatakiwa uviweke sawa, ili mradi ukija kama na mke wako au kama na mtoto na watoto wako, oh, it's the whole new life. Kwa hiyo Unaanza from scratch. Umeona? Kwa hiyo katika unapoanza kwenye from scratch, utaanza kazi mpya, utaanza mazingira mapya, utaanza mtu, hamna mtu anayejua unafanyaje kazi, hamna mtu anayejua unawezaje kutatua matatizo kazini. Kwa hiyo unaanza kila kitu from new, na hivi vitu vyote unaweza ukawa na experience kufanya kazi Afrika, lakini ikija hapa experience yako inawezekana ikawa ndogo tu, unaonekana experience ndogo ndogo. Kwa hiyo unaanza kujifunza vitu vipya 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 vipya, na vitu vipya kama nilivyowaambia, from the way ile katika ile bottom ya chini kabisa, jinsi ya kuongea tu na watu, jinsi ya kuinteract na watu, hiyo ni experience mpya kabisa, sababu sisi tunapo interact Afrika na watu tofauti na hapa tunapo interact na watu. Kwa hiyo natumaini umenielewa. Nilikuwa nataka nibadilishane mawazo, nipo hapa Starbucks kama ndugu yenu, kama kawaida, ni mtu wa kupenda kubadilishana mawazo na vijana wenzangu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye una mpango wa kuja Marekani, kuja kuishi Ulaya, ujue kwamba huku ukija huku itakuwa kama ni kioo kwako, kama ilivyokuwa kwangu, itakuja kama kioo. Utajikuta vitu vingi Afrika haukujifunza, maskini, sio kwa ubaya, haukujifunza, lakini unakuja hapa hamna mtu anayejali kama wewe umelelewa Afrika, umekuwa Afrika. Unatakiwa ufit in, unatakiwa ukimbizane, ukimbizane kutatua mambo, ukimbizane kupangilia mambo, ukimbizane kupanga mambo, masuala ya social security, masuala ya credit card, masuala ya nini, masuala ya nini, masuala ya kibao ambayo sisi masuala yote Afrika tuna, hatuna masuala ya credit card, hatuna masuala yoyote hatuna. Jinsi ya kuwafanya kazi na watu tofauti tofauti. Sababu unaweza kufanya kazi sio kama Afrika, unaweza kukuta unaweza kufanya kazi, unafanya kazi na Watanzania wenzako, unaweza mkaongea tu Kiswahili chenu hapo, mkakejeliana, si unajua mshazoeana. Lakini hapo unafanya kazi na watu tofauti tofauti, kwanza jinsia tofauti tofauti, mwanaume mwanamke, alafu pia aishi hapo tu, culture tofauti tofauti, Mchina, mzungu, Mwasia, sijui Muhindi, Mexico, yani unakuta na culture tofauti nyingi na kufanya nao kazi na mwenyewe pia ukiwemo. Unatakiwa ujue jinsi gani ya kufit in na hizi culture tofauti tofauti. Umeona? Huku kuna vitu vingi unakuta sisi hatukuandaliwa au hatukuwa navyo tulipotoka. Kwa hiyo unakuta unaanza kujifunza vipya, na it's okay, it's okay to learn. Sikutishi, ila ni vitu vizuri, ni vitu vizuri vya kujifunza, sababu experience yako hapa after 5 years, after 2 years unaanza kubadilika, unajiona katika level nyingine, unaona, unajiona katika step nyingine. Kwa hiyo ni vitu vizuri vya kujifunza katika maisha, na mimi namshukuru Mungu kunijalia kufika hapa Marekani, kwa sababu pia na hisi Marekani imenifundisha vitu vingi katika muda mfupi sana, imenifundisha vitu vingi sana ambavyo ni vizuri. Vibaya unawaachia wenyewe, lakini vizuri kuinteract na watu, kusalimiana na watu, kuongea na watu, kufanya na watu kazi tofauti tofauti, wa culture tofauti tofauti, vitu hivi vyote na vingi na vingi na vingi na vingi, umeona, ambavyo unajua kila siku navyo, jinsi gani ya kusave pesa, jinsi gani ya kutumia pesa, jinsi gani ya masuala ya credit. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, umeona. Nashukuru Mungu kwa opportunity ya mimi kufika hapa kujifunza hivi vitu. Najaribu siku zote kuwa na mtu wa shukrani. Kwa hiyo that's America for you. It's a very good country. Kwa hiyo unaweza ukaja na wewe ukakutana na hivi vitu ukajifunza, ni vitu vizuri, sio kwa ubaya, ila tunaandaliana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuongea na nyinyi ndugu zangu, kwa kubadilishana mawazo na nyinyi. This is Starbucks kama unaona kule. Watu wanapiga kazi ndugu yangu, watu wanapiga kazi. Mtu unaweza akafanya hata kazi mbili hapa, umeona. Na soon naweza nikafanya hata kazi, yeah. Yani nitakuwa busy tuseme, nitakuwa busy. Kwa hiyo soon naweza nikawa busy kidogo, ndio maana nitakuwa na upload video taratibu taratibu, lakini nashukuru kwa kusubscribe, nashukuru kwa kuwa na mimi, kunisikiliza kila napo upload video zangu, kuangalia, kucomment, kulike. Umeona, nashukuru sana. Najua tusingefika hapa katika YouTube yangu bila wewe ndugu yangu.
Nashukuru sana subscribers wangu sana, nawapenda sana sana. Natumaini ninavyozidi kujifunza Marekani nawaletea ile knowledge niliyojifunza kwenu nyinyi. Kwa hiyo tuna pass, I pass my knowledge to you guys because I love you guys. Nawapenda, kwa hiyo najifunza na mimi nawafunza. Unaona, na miezi kama 3 Marekani, kwa hiyo na experience nayo. It's a very good country. Really good country. You're gonna learn a lot, a lot. I'm repeating again, narudia tena, a lot. Utajifunza vitu vingi sana. Utajifunza vitu vingi sana sana. Muombe Mungu wako kama itakuwa na bahati ya kufika hapo, basi ufike hapo uone maisha yanakwendaje. Umeona? Na kila mtu anaweza akawa na experience tofauti. Mwingine anaweza akaja hapa na rough very beginning, akawa na mwanzo ambao mgumu. Kuna mwingine anaweza akaanza na mwanzo ambao anakutana na watu ambao wanamuonyesha jinsi gani mambo yanapoenda. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Mimi nashukuru Mungu nimefika hapa, nimekutana na watu wazuri, familia nzuri ambayo inakusaidia kuelewa vitu vinavyoenda, mambo yanapofanyika, jinsi gani unafanya kazi, jinsi gani unaenda kwenye interview, jinsi gani una represent, jinsi gani unaongea na watu kwenye interview, unavyo interact na watu. Kwa hiyo nashukuru sana familia yangu, nashukuru sana mke wangu, nashukuru familia yangu ya huku. Unaona? Na pia nashukuru sana familia yangu wa Tanzania, mama yangu na watu wengine wote ambao siku zote wanasupport na wanajaribu kuongea na mimi kila siku, kupiga simu. Nipo mbali lakini saa zote mama yangu ananipigia simu. Kwa hiyo nashukuru sana mama yangu, nakupenda sana mwanao, napambana, napambana, najifunza vitu vingi na ni familia yangu ambayo hainipi stress pia. Unajua pia familia zetu tunazoziacha Tanzania ukija huku sometimes kama familia yako inakupa stress katika mambo, pia unaweza kukuta mambo hayaendi, lakini familia yako ikiwa ipo Tanzania huko inakuombea dua, inakupambania, haikupi stress, umeona, inakupigia simu, inakujulia hali. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana, na nawapenda sana familia zetu, nawapenda sana Watanzania zetu. Kwa hiyo mpaka muda mwingine tunaendelea kuchakarika. Bye bye ndugu zangu, nimefurahi kuongea na nyinyi muda huu. Bye bye. I hope you utakuwa sawa. I hope you mwaka huu utacheza hiyo DV Lottery, uta apply DV Lottery mradi ushinde, uende uje kushika huku dola, uje kufanya kazi ndugu yangu, uje kufanya kazi, uje kujifundisha mambo mapya katika maisha. Umeona, life is not just Tanzania man. Hicho ndio kitu nimejifunza. Maisha sio Tanzania peke yake, maisha ni makubwa na vitu vingi sana. Sometimes Tanzania unaweza kujifunza au unaweza usijifunze kabisa. Na it's okay. Inategemea wewe mwenyewe una malengo gani katika maisha. Unaweza uka Tanzania hapo ikakufikisha mbali kwa sababu malengo yako kuishia hapo. Umeona? Lakini sio kwa ubaya, na usininukuu vibaya, na kuomba usininukuu vibaya, ni mawazo tu yangu na nabadilishana na nyinyi basi. Kwa hiyo mpaka muda mwingine, na nawapenda sana. Subscribe katika channel yangu please, please, please subscribe. Alafu pia like kama umependa video yangu, mawazo yangu like. Alafu pia kama kuna vitu ambavyo unatamani kuvijua au kuuliza au kuchangia, aidha umefika hapa Marekani na unavijua, au upo Tanzania bado una hamu ya kufika hapa, una maswali, comment hapo chini ndugu yangu, comment hapo chini. Unaona, comment hapo chini. Kwa hiyo see you next time and thank you, bye bye.